Safari niliyokwenda, mazingira niliyoishi yalikuwa ni mazingira ya darsa, ni masomo nimesoma, nimejua tabia za watu. Mwanzo kuanzia 2014 mpaka mwezi wa 6 2017 tulikuwa changanyikeni, tumechanganyika na wahalifu wengine, Wakristo, mapagani, Segerea, gereza la Segerea. Lakini 2017 huo mwezi wa 6 walituondoa Segerea, labda ndo waliona wanaenda kutukomoa zaidi, tukapelekwa gereza kuu la wafungwa Tanzania, Ukonga. Huku Ukonga tulitengwa peke yetu, Waislamu watupu, tuliopewa hizi kesi za ugaidi ugaidi. Lakini tukajiona sisi ni Waislamu, tunasafa tatizo moja. Kwa nini hatukai pamoja tukatengeneza uongozi wa pamoja, mambo yetu yakaenda kwa mfumo, tukapata nafuu ya haya maisha ya jela? Wallahi nawaapia, hatukuelewana, tuligawika makundi. Sote ni Waislamu, lakini kuna wengine wanawakufurisha wengine, wanajiona wamesoma zaidi na wengine hawakusoma, wanajiona wamesibu zaidi kumfuata Mtume, wengine ni mahurafi, wengine wanaitwa masufi, wengine wanaitwa, tunaitana majina mabaya. Kwa hiyo binafsi kutengeneza mfumo wa kujisimamia wenyewe ilishindikana, tukawa tunasalitiana wenyewe kwa wenyewe kwa maadui zetu wale wasiotupenda. Kwa hiyo Waislamu wengine wanakwenda kuwachongea Waislamu wenzao kwa maadui wa Uislamu na Waislamu. Tuliishi hivyo, na ni kwa sababu hawa historia yao ya makosa yaliyowapeleka jela inatofautiana. Kilichonikamatisha mimi sicho kilichomkamatisha mwingine, na sicho kilichomkamatisha huyu huku. Hawa watu wana makundi yao huko nje, wana mikakati yao, wana maamiri wao, wana vitabu vyao na curriculum za masomo wanayosoma. Kwa hiyo tukajikuta tuko tofauti tofauti, hatuivi chungu kimoja. Binafsi nilikuwa napata wakati mgumu. Kuna siku moja ndani ya mwaka wa kwanza huo 2017 tulipoingia Ukonga, ilitufikia siku ya Idi, Idul Adha, Idi ya mfungo tatu kama hii iliyopita juzi. Nikaongoza mimi swala baada ya kupendekeza Waislamu wenzangu, lakini wengine walisusia, wanasema swala ya jamaa gerezani si wajibu, kila mtu anaswali peke yake, na swala ya Idi jela hakuna. Huu uzushi mnatuletea. Umefahamiana? Kwa hiyo mimi niliongoza swala, nikatoa hutuba, na watu wengi kiasi in terms of percentage walikuwa wameshiriki kwenye swala ile. Mimi niliona ndo nimechaguliwa niswalishe tu, nikaswalisha nikaondoka. Kuna ndugu zetu wengine wanatokea kusini ya Tanzania wakazaarai pale pale uwanjani. Tutaendaje hivi ovyo ovyo na sisi maamiri wetu tunao hapa watu maarufu, kwa nini tusimchague mmoja akawa kiongozi wetu? Nikapendekezwa mimi niwe kiongozi wa Waislamu wale. Shekhe, niliiona chungu hiyo dhamana. Baada ya mwaka mmoja, nilistahimili mwaka mmoja, kila nalolipanga twende vizuri linafeli. Basi baada ya mwaka nikanawa, nikawaendea wale walionipendekeza, kaambia jambo hili limenishinda, tafuteni kiongozi mwenyewe mwingine. Mimi ninapenda niwe ni mwongozwaji, nitakuwa maamuma, nitakuwa ni mwanafunzi, nasoma kwa mashekhe wengine. Nikakaa mwenyewe na mambo yangu. Makusudio ya kusema hivi, nataka na nyinyi mfahamu kile ninachokizungumza, uhalisia wa jamii yetu ya Kiislamu, na si kwetu tu Tanzania, dunia nzima Uislamu umevurugwa kwa kiwango hicho. Uislamu ulistawi pale ambapo walikuwa wanaongea sauti moja, wana kiongozi mmoja.
Dunia nzima kiongozi wao mmoja. Mbona makafiri wanafanya hivyo? Wakatoliki wote duniani wana kiongozi wao mmoja, Papa. Akitoa Vatikani agizo lake linatekelezwa mpaka Kisarawe na Mkuranga, mpaka Tarime na kwengineko. Sisi inashindikana, wakati Mungu wetu mmoja katuletea kitabu cha mwongozo, ndo hicho hicho kimoja. Mtume aliyepewa hichi kitabu ndo huyo huyo mtume mmoja. Hiyo janna tunayoitafuta ndo hiyo hiyo moja, na vigezo vya kwamba nani atafaulu kwenda janna vimo kwenye hiyo Qur'ani. Lakini kila mmoja anaibuka na mtazamo wake na ufahamu wake. Hatuna hata ile amanatul ilmiya, uaminifu wa kitaaluma hatuna. Kwa hiyo nisiwachoshe, nafikiria kwa kiwango kikubwa niliyoyasema mmenifahamu na nilichokusudia mnaelewa. Ila kwa kumalizia, Allah subhanahu wa ta'ala amesema, man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fiha wa hum fiha la yubkhasun ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-naru wa habita ma sana'u fiha wa batilun ma kanu ya'malun. Hizo aya ziko kwenye Suratu Hud, sura ya 11. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote kati yenu anayependezewa zaidi na mapambo ya maisha ya dunia, maisha ya dunia na mapambo yake dunia, kafungua macho kaona dunia kila siku anaiona nzuri tu, anataka na yeye ajiweke katika kiwango walichofikia watu wengine duniani. Wanaotaka dunia, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tutawapa kwa ukamilifu malipo ya kutafuta kwao dunia hapo duniani. Wewe kama unataka pesa utapata pesa, kama unataka cheo japo kwa kupiga na kuua, wewe chukua hicho cheo, utakuwa kiongozi, utaitwa mheshimiwa. Unataka majumba, wewe refusha tu majengo, panda juu tu kadiri ya uwezo wako. Wakati unalala kwenye chumba kimoja, tena kitanda kinakaa pembeni, wewe jenga tu. Unaona wengine wana magari na wewe lazima yule kapata vipi mimi nishindwe kupata tena, alafu mimi nimesoma kuliko yeye. Sasa kama unataka chaguo lako la kwanza ni dunia, Allah anasema wanaotaka dunia wote sitowapunja. Nuwafi ilaihim a'malahum fiha. Nuwafi inatokana na neno alwafa, yani nitawapa vya kutosha dunia yao. Wahum fiha, na watu hawa hapo kwenye dunia yao, la yubkhasun, sitowapunja chochote, hawapunjwi, watapata kila wanachotaka, si ndo wanachokihangaikia. Ulaika, lakini watu kama hao, laisa lahum fil akhirati illa an-naru, wakishamaliza dunia yao hapa, akhira hawana chao ila moto. Wahabita ma sanau fiha, yameporomokewa na malipo yale walioyafanya hapa duniani. Wamefanya mengi, Ramadhani wanafuturisha, hija wanakwenda, wanatoa kile wanachoita misaada ya kibinadamu, wanafanya mambo mengine unaona kama yako kwenye sura ya kheri, yameagizwa kwenye Qur'ani, lakini yamekosea masharti, vigezo na utaratibu. Kwa hiyo Allah anasema habita ma sanau fiha, yanaporomokewa malipo yale matendo yao walioyafanya duniani yalokosa procedure. Wa batilu ma kanu ya'malun. Kwa maana hiyo wanajulikana walioyafanya duniani yote yalikuwa ni batil, hawakuwa na ikhlasi. Kwa hiyo ukikosa ikhlasi basi ndio hivyo, mtajaliza tena, mtanisaidia. Kwa hiyo tuko kwenye hali mbaya. Ni kazi ngumu kweli kwa binadamu kupik miongoni mwa binadamu wenzake akasema huyu kapatia, huyu kakosea, huyu yuko sawa, huyu kaharibu. Haya ni mambo ya siri, anayajua mtu mwenyewe. Kwa hiyo kila mtu aikague nafsi yake kama alivyosema Mtume, hasibu qabla an tuhasabu.
Kuweni mnajifanyia tathmini wenyewe kabla haijafika siku ya kufanywa tathmini ya amali zenu. Kila wakati ujipime, ujilinganishe na watu waliofanikiwa. Ukikuta kuna mapungufu urekebishe wewe mwenyewe. Hapa wewe utakuwa mtu mwema. Usimhukumu mtu ukafiri wakati wewe mwenyewe hujijui. Usimhukumu mtu uasi kwa jambo la kudhania, hujamshuhudia nalo. Unakosea, unajiharibia. Kwa hiyo nisirefushe muda, naomba niishie hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tarajio letu tumetulia kabisa kabisa, yataweza kufanywa kazi haya, na alipotoa kisa cha matokeo haya ya farka, moja katika kazi kubwa sana ambayo maamiri wetu kutoka kurejesha ule umoja tuliokuwa nao kabla ya kuondoka kwao. Ni kazi kubwa sana na darsa iliyokuwa kubwa sana kufanya hilo ndo namba 1. Baada ya kupata mapumziko ya kutuliza nini zao nyoyo zao, basi darasa zinazofuatia moja kwa moja itakuwa namna gani waumini kuwekwa kitu kimoja. Ingawa sema ni kazi kubwa, lakini sisi tulifikia pahala palipokuwa pazuri. Mfano aliotoa wa jela basi ni mfano pekee yake wa kusoma ambao kwa muda kutuacha sisi hapa, hayo yalitokea na yanaendelea kutokea, sina haja ya kuyataja, yameenea kila misikiti sasa hivi hayo. Lakini kwa uwezo wa Allah, baada ya mapumziko na kutuliza kidogo akili zao, tukaanza kazi za dawa. Basi dawa yetu kubwa sana ni darsa na kuleta umoja, kuacha zile farka zote. Na alilokuwa hakufahamu namna gani kumkufurisha mtu mwenzake, Muislamu mwenzake, basi nao watapata darsa na wataelewa kwa moja kwa moja, na wao watarejea nyuma kwa uwezo wa Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Sasa katika imani tusichukue wakati wetu mrefu sana, isipokuwa sije nikasahau, mimi naitwa Haji Hamis Haji au maarufu Amir Haji Naji, kwa sababu kwamba ni muasisi wa jumuiya hii Jumuiki, Jumuiya ya Uamsho wa Mihadhara ya Kiislamu. Lakini tena na mimi uzee ushakuwa una karibia karibia, nikishawekea sawa vijana hawa, basi kwenda nikaa pembeni tena kidogo, nchukua ushauri tunafikiria. Kwa program zetu zinazoendelea sasa hivi hapa ni kwamba yeye keshatoa salamu, kesha tunasihi. Sasa tunataka na sisi kufanya taratibu zake kwamba tumpe mkono. Tunapa mkono upole, kumpa pole kwa aliyomsibu ambao tulishikiana nayo, na vile tumpongeze kwa subra za ukubwa za kuwa nazo yeye na wenzake kufaulu mtihani. Hapa tunampongeza kwa shida na dhiki ya mtihani alikuwa akapata, kafaulu moja kwa moja. Kwa hivyo hiyo ndio itakuwa sababu yetu ya kumpa Yesu mkono na kumfanza hivyo. Lakini kwa hivyo kazi hiyo nitamwachia ndugu yetu hapa katibu Sheikh Abbas, yeye atakuja kutoa taratibu namna gani tunaweza tukafanya hivi tukafikia katika hilo lengo mpaka tutamaliza. Kwa hivyo ndani yake mtapata faida zaidi ya wale watu wengine namna gani hali zao zilivyo. Sheikh Abbas katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa namna ambavyo shekhe ametoa nasaha na vile vile katusalimia na kutushukuru kwa zile jitihada kubwa ambazo Waislamu wamezichukua. Alhamdulillah, katika sehemu kubwa ya Basra, basi msikiti huu unaweza nikasema ni msikiti mama ambao ulichukua nafasi kubwa na juhudi kubwa kwa ajili ya mashekhe hawa. Katika kila Idi mlikuwa mnachangishana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya kuzifariji familia za mashekhe. Wallahi, tumefikiria kwamba kuondoka sisi kwenda Pemba kabla hatujaja hapa, tumeona moyo haukubali, tukahisi bora tuje kwanza Wala huyu shekhe mmoja aje wasalimie, na tayari amewasalimia na ametoa shukurani. Kinachofuata kama alivyosema Shekhe amiri wetu, Amiri Haji, kwamba yeye kasalimia na akatoa shukurani. Kwa munasabu huo, na sisi tutafanya mambo mawili. Tutampa pongezi na tutampa pole. Pongezi ni kwa sababu kwa namna ambavyo shida na matatizo yaliyowakuta kule ndani, basi wangesema sisi hatuendi popote, midhali tushatoka, tutakaa pembeni, hatupiti tena misikitini, japo kuwasalimia, kufanya chochote hatufanyi. Uwezekano huo ulikuwepo, lakini wamekuwa na moyo wa utu na ungwana, wakasema Waislamu wametufanyia mengi, wacha tutoke sisi tuende misikitini tuwasalimie na tuwashukuru. Huu ni moyo wa kiungwana na imani. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuwapongeza kwa kila ambacho wanachokifanya. Ishara ya kuwapongeza kwetu ni kuwapa mkono. Lakini ishara nyingine ya kuwapa pole kwa sababu wamefikwa na mtihani, na mtihani si wenye kufurahisha. Mtihani ni wenye kuhuzunisha, kukasirisha, kuumiza. Kwa tunahitaji kuwapa pole, na ishara ya kuwapa pole tutalazimika kumpa mkono. Kwa hiyo kwa upande huu ambao amesimama, basi pia tutamsimamisha kwa lengo la watu kuja kumpa mkono kwa utaratibu ambao nitakaoelekeza. Vile vile hawa mashekhe kama mlivyoambiwa kwamba walikuwa wanaumwa kule, dawa zilikuwa zinatoka huku kwetu. Yale matatizo yameendelea kila siku, sisi tukienda wanatueleza, kila mmoja anasema mimi naumwa na hichi, mimi naumwa na hichi, mimi naumwa na hichi, mpaka wametoka bado kila mmoja analalamika. Tukalazimika sisi tuwachukue tuwapeleke Rahma, tuwafanyie vipimo, kila mmoja apimwe mwili nzima, tujue huyu kinamsibu kitu gani na huyu kinamsibu kitu gani na huyu kinamsibu kitu gani, huyu atatibiwa kitu gani, huyu anatakiwa atibiwe lipi na huyu anatakiwa atibiwe lipi. Tunashukuru madaktari walijitahidi kuwafanyia vipimo mashehe hawa wote takriban waliotoka nje, na kila mmoja amekuja na majawabu yake. Wapo ambao wametoka majibu yao imeonekana kwamba macho yao yamefanyika yana madonge ya damu kwenye macho yao, na wapo wengine ambao imeonekana vipimo vyao wana matatizo kwenye mishipa mikuu hii inayosupply damu kutoka kwenye moyo imevimba, na hii ni kwa sababu ya ile kukitwa katika vifua. Na wapo wengine ambao pingili hizi za mgongo hizi, tindi za mgongo hizi zimesagika sagika, huyo hawezi lolote, hata ile dumu moja lile dogo la lita 5 hawezi kulinyanyua. Madaktari wametuambia tusubiri baadhi ya madaktari ambao watakaokuja wamtizame zaidi, kama wataweza kulitatua tatizo hili hapa hapa Tanzania wao watalitatua, lakini kama haitowezekana basi itabidi asafirishwe. Wengine wana matatizo kwenye miguu yao. Mtu anakuambia shekhe, siwezi kusimama sasa hivi. Kwa nini huwezi kusimama? Mguu unaniuma sana. Kwenye vipimo inaonekana umefanya kreki kwenye mfupa. Matatizo ni mengi, msiwaone wanazungumza, lakini kila mmoja ana masahibu yake, ana matatizo yake, tunahitaji tuwatibie. Tukaona kwamba katika hili basi Si vibaya tuwasaidie, si vibaya tuwasaidie. Kwa hiyo mtu atakayekuja kumpa mkono, tunaomba kwa hisani zenu, kwa mapenzi yenu na ikhlas, na kwa namna ambavyo mumejitahidi kwa kipindi chote cha miaka 9 mashekhe hawa kuwasaidia, tuwasaidieni, tuwatibieni. Mtu alichonacho inshallah akinyanyuka kuja kumpa mkono, basi mswala utawekwa hapa, utakuja kuweka kile ulichojaliwa hapa. Tunaomba sana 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 hivyo, kila mmoja kadri Allah tabaraka wa taala atakavyomjalia. Ukimuisha mtu mmoja, maana yake ukimtibu mtu mmoja akapona tatizo lake, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakuwa unahesabika umeuisha ulimwengu nzima. Na ikiwa utamuua mtu huyu mmoja, wahesabika umeua ulimwengu nzima. Kwa shilingi 100 yako utakayotoa wewe kwa ajili ya kumtibia Muislamu mwenzako, unahesabika wewe umewauisha ulimwengu nzima. Mimi nitumie fursa hii kuwaomba insha Allahu Taala, kila atakayekuja ajitahidi asachi kabisa mfukoni, aangalie kiwango gani anaweza akatoa kwa ikhlasi yake na imani yake, basi kiweke mkononi, mkono wa kushoto utakuja kumpa shekhe mkono wa kulia. Baada ya kumpa mkono utasogea, utakuja kuweka hapa kile chochote ambacho Allah tabaraka wa taala amekuruzuku. Tutalazimika kusimama safu ya mbele. Safu ya mbele naombeni msimame. Sheikh Mselem, tafadhali, naomba usimame. Alafu wale kuanzia upande huu wa kushoto, huku upande huu aliokuweko alosimama Sheikh, nyie mtaanza kuja huko taratibuni, muje mkisha mumpe mkono shekhe, muje mumpe mkono shekhe, alafu kisha utaweka chochote ulichojaliwa hapa. Twendeni kwa utaratibu, sawa jamani eh? Kila mtakavyoona safu inamalizika, basi na safu ya pili itafuata. Sadaka utaweka hapo. Naam, tujitahidini katika hilo. Na vile vile hutuba za shekhe katika misikiti mbalimbali na hutuba ya Idi pamoja na ziara zetu katika misikiti mbalimbali, basi tembelea katika chaneli yetu, nenda kwenye YouTube alafu kisha andika JTV ZNZ, JTV ZNZ. Ukiandika neno hilo zitakuja klipu zote za shekhe katika misikiti na viwanja vya Idi, hutuba zake na ziara, basi utaweza kutizama ni klipu ipi umeipenda, utaweza kumtizama shekhe. JTV ZNZ au J Online TV ZNZ, utapata klipu za shekhe moja kwa moja. Sadaka tusisahau kuweka hapo. La vile vile namba za simu kwa wale ambao watakahitaji kuchangia kwa namba ya simu, Easy Pesa, Tigo Pesa, utachangia kwa Easy Pesa Zantel ya 4 0774 18 70 68, 0774 18 70 68. Na Tigo Pesa jina litakuja Saleh Omari. Na Tigo Pesa utachangia kwa namba ifuatayo ni 0673 08 38 08, 0673 08 38 08. Jina litakuja Haji Haji. Baada ya kuwa tayari umeshasalimia au umeshampa mkono shekhe na umeshaweka sadaka yako, Utasubiri ili aweze kusoma dua. Mwenzetu huyo alikuwa kizuizini muda mrefu, hajaona haramu. Sisi huku nje haramu tunaziona nyingi. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu haramu muda mrefu hajaziona huyu, dua yake itakuwa makubuli. Kwa hiyo tutie nia ili tuweze kumsikiliza shekhe dua atakayo isoma na tuitikie kwa kutaraji malipo makubwa na mafanikio na majibu ya dua hiyo.